Of God is joy. It's joy to be in the house of God. It's joy to be in the presence of God. It's joy to listen to the wisdom of God. It's joy. Greeting you, Tanzania, shalom. East Africa, shalom. Corner of the world, shalom. And everyone that is listening me to any platform, shalom. I'm greeting you in the name of our Lord Jesus Christ. And I wish you the blessing of God to be with you wherever you are. Welcome to our session of Daily Revelation, where every day God speaks something to us. God is speaking every day, every time, every moment God is speaking. It's just wewe unaweza ukawa humsikii, lakini Mungu anasema, anazungumza kila dakika. So God is speaking. So welcome to our today Daily Revelation, kwa ajili ya kupokea kitu Mungu anataka kusema kwa ajili ya maisha ya mtu mmoja anayesikia siku ya leo. Mungu akubariki sana kwa kuja. Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo. Leo nataka kushare na wewe kitu Mungu aweka moyoni mwangu kwa ajili ya kuzungumza na mtu mmoja. Huu ni ujumbe wa mtu mmoja, it's not ujumbe wa watu wengi, ni wa mtu mmoja. It's personal kwako wewe unayenisikiliza. So usiseme unakwenda kwa fulani, kwenda kwa fulani. Ujumbe kwa ajili yako, Mungu anataka kuzungumza personal na moyo wako. I don't know upo kwenye mazingira gani, sijui kwamba ni kwa nini Mungu anataka usikie ujumbe huu, lakini Mungu anayo sababu. God has a purpose and a reason to give you this message today. So I have a message to give you, and this is the message for today. May God bless you. Nataka kuzungumza na wewe kwa habari ya kwamba Mungu hajakusahau na hatakuacha. Mungu hajakusahau na hatakuacha. God is faithful. Mungu hajakusahau na hatakuacha. Haijalishi mazingira yanayokuzunguka. Huwa napenda kuzungumza hili jambo na muhimu sana. There are noises, there are voices, there are noise. Kuna sauti na kelele nyingi katika maisha ya mwanadamu. Kuna sauti na kelele nyingi katika maisha ya mwanadamu. Sauti zingine zinakuwa katika fomu ya picha. Kwa ni picha inayokwenda kujengeka na kukaa katika akili yako inageuka inakuwa kelele. Whatever and whenever, na mazingira yoyote ukiona ile picha unasikia kelele ikipigwa kwenye kichwa chako, kwenye maisha yako. There are so many noise. Kuna kelele nyingi sana katika maisha ya mtu. Lakini when you are able to silence all this noise and then you focus to what God say, you will reach far, my friend. You will reach far. Utafika mbali na utafikia lile kusudi ambalo Mungu amekusudia kusudia. So there are so many noise. There are so many noise. Na sauti zote na kelele zote unazosikia zina maana. Labda nikupe tu kwa namna hiyo. Ukienda sokoni ukakuta watu wanazungumza, wakawa wanazungumza sokoni, huyu anazungumza anataka kununua nyama, huyu anazungumza anataka kununua mchele, huyu anazungumza anataka kununua karanga, huyu anazungumza, wote wanazungumza, ni sauti na zote zina maana. Lakini mnunuzi anayekwenda sokoni, pamoja na kelele zote na mahitaji yote watu wanaozungumza, anavyoondoka nyumbani kwake, baba amemtuma kwenda sokoni kununua specific kitu, kitu sahihi, kitu ambacho Mungu amekusudia akakifanya sokoni, ndicho anachokwenda kufanya. Haanzi kusema unajua nilipofika sokoni nikasikia watu wanazungumza kwa habari ya nyama, kwa nikaona na mimi nibadilike sasa nianze kufikiria habari ya nyama. No, focus. Umetoka nyumbani, Baba Mungu amekuassign uje duniani kufanya nini? That is a very important thing. So there are so many noise. Watu wanaozungumzia vitu vyote sokoni pale ni kwamba wana maana, wote wana maana, wote vina maana thabiti. Na ni vizuri vingine, lakini sio kwako, sio kile kilicho kizuri ni kizuri kwako pia. Kuna vingine ni vizuri, lakini sio kwa wakati huu na majira haya. Vikiwa kwako sasa vitakuwa kwa hali mbaya au vitakupelekea kwenye mazingira magumu sana. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo nataka uyafahamu kwamba there are noise before I speak. Kabla ya kukuletea ujumbe ambao Bwana azungumzia kwa habari ya kwamba Mungu hatakuacha wala hatakusahau, na hanaga tabia ya kuwasahau na kuwaacha watu wake. Yeye ni Mungu, hajikani. Katika jina la Yesu. I want you to have this katika siku ya leo.
So God will be with you forever. Mungu atakuwa pamoja nawe siku zote. Nataka nisome statement ambayo Daudi alizungumza. Daudi akasema katika Zaburi 37 mstari wa 25, ngoja nisome mpaka ule mstari wa 27. Maandiko yanasema, nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Mchana kutwa hufadhili na kukopesha, na mzao wake hubarikiwa. Jiepushe na uovu, utende mema na kukaa hata milele. In English anasema kwamba I have been young. Nimependa hii statement ya Kiingereza, anasema I have been young. Katika Kiswahili anasema nimekuwa kijana, lakini young ime sound vizuri sana. I have been young and now I'm old, yet have I not seen the righteous forsaken, nor his seed begging bread. He is ever merciful and lendeth, and his seed is blessed. Depart from evil and do good, and dwell forevermore. Hallelujah. Tamani sana upate huu ujumbe, ni wa muhimu sana kwako. Daudi anazungumza hichi kitu, labda uione picha ndogo ya Daudi anapozungumza kwamba amekuwa mdogo hata sasa amekuwa mzee na hajamuona mwenye haki ameachwa. Daudi huyu akiwa mchunga ng'ombe mdogo katikati ya watu magiants ambao wamekuwa trained, wenye qualification zote za kuwa wafalme, hawakuwa anointed, akawa anointed kijana mchunga mbuzi na ng'ombe mchafu akiwa yuko porini. Mungu akamkumbuka kwa kupiga kwake marimba, nyimbo na kumsifu Mungu akiwa porini, zeze akiimba kule na vinubi akipiga. Mungu akamkumbuka mwenye haki aliyekuwa yuko shamba bush. Bwana akamleta town na kumweka kuwa mfalme katikati ya watu ambao walikuwa na sifa zote. It's by grace of God, ni kwa neema ya Mungu. Biblia inasema kwamba Daudi katika haya, sio kwamba alitokea tu just like that, kwamba kila mtu asema yes, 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 you are becoming king, yes. Kulikuwa kuna chuki kubwa ilinyanyuka baada ya hiyo mambo kutokea. Biblia inasema kwamba hata baba yake hakuafiki, akasema haiwezekani, hawa ndio ninaowategemea. Inawezekana bwana mdogo akawa mfalme, inawezekanaje? Pamoja na kutiwa mafuta mbele yao, lakini wale wanaume walikuwa kaka zake ambao wamekuwa trained kwenye vita, bado walikuwa na guilt ndani yao, walikuwa wanamchukia ndani yao kwamba haiwezekani akawa anointed kuwa mfalme katikati yetu. Wakapanga mpaka njama za kutaka kumsubmit kwa mfalme Saul ili auawe asiwe mfalme. Chuki ile ilikuwa kubwa sana, lakini Daudi anasema kwamba nilikuwa mdogo hata nimekuwa mkubwa, sijaona mwenye haki ameachwa. Mungu alimpigania katika mazingira yote hayo na hakuna kibaya kilimpata. Mungu alisimama pamoja naye. Confession ya Daudi ilikuwa siku zote, Mungu yu upande wa kwangu na Mungu hataniacha. That was the confession of David. Ndio ilikuwa kauli ya Daudi. Lakini Daudi aliyekuwa akichunga, na katika machunga yake kulikuwa kuna simba walikuwa wanakwenda kutamani kukula kondoo na mifugo yake, aliweza kuwaua. Anasema nalikuwa mdogo, hata sasa nimekuwa mkubwa, sijaona mwenye haki ameachwa. Kwa maana kwamba kama ingelikuwa Mungu anaweza kumwacha mwenye haki wake, basi simba wangelimtafuna Daudi akiwa mdogo, akiwa anachunga machungani, na historia yake ingekuwa imekatika pale pale. Nataka uone kwamba sio tu unaona mtu amesimama juu kileleni anaitwa mtu mkuu ukidhani kwamba amepita kwenye njia nyepesi nyepesi. Kuna watu wamepita njia ngumu sana kuliko za kwako. So it's not a pleasure wewe kusimama na kuanza kueleza vitu vigumu unavyopitia kwa kila mtu unayemweleza ukidhani kwamba wanakusapoti au wanatamani kukupetipeti kusema kwamba yes it's okay, piga mwendo. They are passing also in issues and some they don't pass in issue because watu wakuu unaowajua wamepitia changamoto ambazo is life and death. Dhahabu inapita kwenye moto. Dhahabu inapita kwenye moto ili iweze kuwa dhahabu yenye thamani.
They are passing in a hard time. Unasoma vijana wale wanne waliokuwa na msimamo katika Mungu wao. Leo hii unawasoma ni miaka mingi imepita, lakini kwa nini historia yao, kwa nini testimony yao inasomwa mpaka leo? It was not easy. It was not easy. It was a life and death. Unasoma habari ya David, sio kwamba ilikuwa rahisi, it was life and death. There are people that their story will not be forgotten. Wanapita kwenye changamoto ambazo it is a miracle. It takes a miracle on faith. Inahitaji kuwa na neema na inahitaji kuwa na faith. It is not just like that. It's not simple. It's hard, hard thing. It's a tough thing. But they confess God in wherever they go through. Wanamkiri Mungu katika mazingira yote ambao wanapitia. So God is a merciful God. God is God that will not forget somebody. God will not forget you. Mungu hajakusahau. Mungu hatakuacha. Mungu atasimama pamoja nawe. Biblia inasema atakuwa pamoja nawe mpaka ukamilifu wa dahari. Lakini Biblia inasema kwamba jiepushe na mabaya na maovu. Ninamjua mtu mmoja kwa jina lake Yusufu. Kaka zake walimtenda mabaya sana. Walimuua kaka zake, walimtupa kwenye shimo kaka zake, wakamtoa shimoni wakasema hii ni kitu kidogo sana, piga bei kabisa, uza kabisa huko. Na wakatengeneza evidence ya kwamba amekufa, wakapresent kwa baba yao. Maumivu makubwa ya kijana yule pale, akaondoka akawa mtumwa akiwa kijana mdogo sana. Kila alichokuwa anatamani kuenjoy kutoka kwenye familia yake hakukipata tena. Inaumiza sana, ilimuumiza sana, lakini katika mazingira yote, these are the people that change the world. Wamejaa forgiveness katika mioyo yao, wamejaa roho ya msamaha ndani yao, wamejaa roho ya upendo ndani yao. Wakasema hakika kuna kitu Mungu atakuwa pamoja nami katika safari inayokwendea. Na ndio maana alivyokuwa akiendelea kwenda mbele, Mungu akampigania. Akupitia historia ndogo ndogo, watu wote wamemake headline, walipitia tough moments, test and test na mitihani ya kushiba. Katoka huko kaingia katikati ya nyumba Potiphar, kapelekwa mpaka jela. It is not easy. Usimuone mtu kasimama juu kasema kwamba I want to be like that. Oh my friend, you don't know what you are asking. Haujajua unachokiomba. Unaomba mitihani ije kwako. Unapotaka kumaliza degree, ujue sio tu kwamba unataka, unaomba na mitihani yote ya kufanya ili uimalize hiyo degree. Unaomba assignment, unaomba quiz, unaomba presentation, unaomba research, unaomba vyote utavifanya. Maanake una sign statement, una sign document ya kwamba niko tayari ku pass through all situation. When you say yes Lord, it means kwamba upo tayari kupita na kupita na kupita na kutembea ili kuwa yule ambaye Bwana anataka uwe. That submission is when you are ready to go through fire and you are sure and you know that but God will be with me. You are sure and your confession is serious kwamba Mungu atakuwa pamoja na mimi. Haijalishi mazingira utakayopita nayo, unajua kwamba Mungu atasimama pamoja na mimi. Mimi sijui nazungumza na nani, ila hayo mazingira unaopitia wewe unayenisikia si yale ambayo unadhani kwamba kila mtu anapitia. Ni cha mtoto, kwa sababu kuna mazingira magumu zaidi ya haya unaopitia. Kuna mazingira magumu zaidi ya haya unaopitia, lakini ni mtihani. Kuna namna Mungu anakupitisha na utatoka salama, na utatoka salama. Kaka zako watajua kwamba hakika huyu ni mtu wa Mungu, kwa sababu utatoka salama katika mazingira ambayo unaopitia. Wale wote ambao walikuwa na smile na kuchekelea kwamba sasa habari imeisha, wataisoma siku watakapokuona Bwana amekuketisha na wakuu juu. Si rahisi, haikuwa rahisi na haitakuwa rahisi kwa waliotangulia na wanaoendelea kujua kusudi la Mungu katika maisha yao. Maisha yao sio maisha kama yale unaofikiria yawe. Cheap cheap soldier. These are tough soldier. Ni watu ambao wako tayari kusimama na kutembea katika mstari wa mbele ya ku march forward and march forward na kupiga gwaride kuhakikisha kwamba wanasimamia lile kusudi Mungu alilolisema katika maisha yao. Sasa nini unatakiwa kufanya? Jambo la msingi sana.
Ukisikia katikati ya mazingira magumu unaopitia, ukisikia katika uchungu unaopitia, ukisikia katika mazingira yoyote yale, Biblia inasema kwamba Daudi anasema nilikuwa mdogo hata nimekuwa mkubwa, sijaona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuombaomba. Baraka inakuwa pamoja nao. Lakini kule mwishoni anazungumza kwamba jiepushe na uovu, jiepushe na uovu. Moja ya kitu ambacho watu wakipita katika mazingira magumu sana, moja ya kitu ambacho watu wakipitia mazingira yenye mashaka sana, idea inayokuja kwa sauti kubwa ndani yao ni kufanya uovu. Na uovu unakuwa ni kama shortcut vile, unakuwa kama ni suluhisho, lakini maumivu ya uovu ni makubwa sana, kwa sababu shetani aji bali kuharibu, kuua. Kwa anafanya kitu ambacho atakapokuwa anakushawishi ukitenda hicho kitu, itakuwa kama alikuwa anakupa comfort, lakini mesi itakapokuwa mikononi mwako, anakuacha unaendelea na shughuli zako mwenyewe. Yeye anachapa lapa, anaondoka na maisha, anaondoka na anakwenda maeneo anakotaka kufanya kazi zake zingine. Nini nataka kusema? Jiepushe na uovu. Mungu hajakusahau. Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha, bali siku zote unatakiwa kufadhili. Mungu hatakuacha, bali siku zote unatakiwa kuwa mtu ambao unakiri wema wa Mungu katika maisha yako. God will not forget you. God will not forsake you. Mungu hatakuacha wala kusahau, atakuwa pamoja na wewe. Unapita katikati ya moto, ninakutia moyo siku ya leo ya kwamba wewe ni dhahabu ijayo. Siku moja, siku moja, one day, one day, I say one day, one day you will know that this was a path. It was just a path. Ilikuwa njia tu. You are going far in the name of Jesus. It's just a time. It's just a matter of time. It's just a matter of time. Don't hate, love. Don't do evil, but do good. God will shock you. God will surprise you. Don't do hate. Don't do bad. Do good. God will shock you. God will surprise you. Mungu atakutendea mema ambayo hujawahi dhania. Ukisoma katika Isaya 41 mstari ule wa 13, maandiko anasema, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. For I the Lord thy God will hold thy right hand, say unto thee, for not I will help you. Fear not, I will help you. Mungu atakusaidia. Unapita katika mazingira gani? God will help you. Is it the family issue? God will help you. Is it a country, national issues and you are a leader? Is it an organization issue? Ni issue ya kitaasisi na ni ngumu. God will help you. That should be your confidence in God. Build your confidence in God. That will be your confidence that God will not forsake me. God will not abandon me. God will stand with me. That should be your statement from today onward. You should say, God will not forsake me, not forget me. He will be with me. My confession, it will always be the God that I serve will be with me. Mungu ninayemtumikia atakuwa pamoja na mimi. May God be with you wherever you are. Mungu awe pamoja na wewe siku ya leo. Sikia neno la Bwana siku ya leo. Sikia neno la Bwana siku ya leo. Mungu hatakusahau. Mungu tunayemtumikia hatakusahau. Yuko pamoja nawe. He will not forsake you. You will not be the first. Hautakuwa wa kwanza kupita kwenye mazingira magumu, wako waliopita zaidi yako. Hautakuwa mtu wa kwanza kuumia, wako walioumia zaidi yako. Hautakuwa mtu wa kwanza kuwa betrayed, wako waliokuwa betrayed zaidi yako. Tena the kind of betray walizopitia inaweza kuwa ni ngumu kuliko za kwako. Nini nataka kusema? God will stand with you. Na wakati mwingine ni heri wangelifanya vile, kwa sababu kama wasingelifanya, mahali ambako Mungu anakupeleka ilibidi watokee watu wakutendee baya ili kusudi kwamba ufike pale unapotakiwa kufika. Umeshawahi jiuliza kwamba pamoja na kila walichokuwa wamemtendea Yusufu, ilibidi wamtendee namna ile ili kusudi kwamba siku zijazo aje kuwa msaada kwa ajili ya nchi yake, ili siku zijazo aje kuwa msaada kwa ajili ya familia yao, Just fikiria mmoja kati ya wale watoto, pamoja na ubaya waliokuwa nao wale ndugu zake, wangeliamua kumtendea jema jema jema, ili kusudi kwamba aendelee kubaki na baba yake kipenzi, aendelee kubaki na kuendelea kutabiri katika familia. Ninaona Mungu atasema namna hii, ninaona Mungu atafanya namna hii, ninaona Mungu anafanya kitu kama hichi katika siku za usoni. Aendelee kuwa kuhani na kutabiri katika familia yake. Kama wangelimpetipeti wakaamua kumficha asiende katika nchi ya Misri, miaka ya mbele wangekufa njaa. Lakini kwa ubaya waliokuwa wameufanya, Mungu alitengenezea njia hapo hapo kwamba kuna namna fulani atachukuliwa na kwenda kukaa kuja kuwa msaada kwa wengine. Trust you me, my friends, it's a way. Ni njia ambayo inatengenezwa kwa ajili ya wewe kufika mahali Mungu alipokusudia. Your confession should not change that God will be with me forever. If the devil is speaking loud, increase your voice also. Say, God will never forsake me. God will be with me forever. If you hear too many noise, say, I don't care about how many voices I hear. But one thing I hear is that God loves me. He loves me. He is the final. He loves me. He is my focus. He loves me. He is with me. I know that I know God. I know by God, I know God will be with me. That should be your statement. And I pray today. Ninaomba kwa ajili yako katika siku ya leo, Mungu akubariki katika jina la Yesu. May God strengthen you in the name of Jesus. May God strengthen you in the name of Jesus. Everything you do, may it prosper. You will come out. Utatoka ukiwa hodari, utatoka ukiwa salama, utatoka ukiwa mshindi, utatoka ukiwa na mafanikio, utatoka ukiwa na ushuhuda ambao vizazi kwa vizazi vitausoma huo ushuhuda na kujua kwamba hakika palikuwa na Mungu anatembea na mtu duniani kwa kiwango ambacho cha kutisha. Mungu wangu akubariki sana, na uwe na siku njema, na uwe na siku bora kuliko siku bora ambazo ushakuwa nazo. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Wewe ni mtu wa Mungu na Mungu anakupenda. Karibishe ndugu na jamaa na rafiki katika channel hii aweze kusikia ujumbe wa Mungu. Barikiwa.